Hii ni mechi ya mwisho kwa hapa kwa sababu fainali itakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Gombani kule Pemba. Simba Sports Club akicheza na Malindi Sports Club hapa. Bila shaka ni mechi ambayo inakutana wakongwe kwa wakongwe. Walikuwa wakikutana miaka ya nyuma huko kwenye kombe lile lilikuwa likijulikana kama kombe la Muungano, na bingwa wake ndo alikuwa bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka hiyo. Malindi walishafanya hivyo, Simba pia walishawahi kufanya hivyo, lakini kwa miaka hiyo. Na sasa wanakutana kwenye mchezo huu wa nusu fainali ambapo lazima mmoja wapo aweze kupata ushindi wa kwenda Pemba na mwingine akabakie na ligi yake ya ndani, kama ni ligi kuu ya Zanzibar ama ni ligi kuu soka Tanzania bara. Hiyo itajulikana mara baada ya mchezo huu kwa dakika zote 90. Wakiingia uwanjani sasa ni match commissioner ikionekana pale anaingiza ndani. Waamuzi leo pembeni kwa pembeni na katikati ni Rashidi Farhani. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi hususan hapa Unguja. Mechi za usiku huwa zina watu wengi, zina mashabiki wengi ambao wamekuwa wanajitokeza sana kwa ajili ya kuzisupport timu zao. Wengine wameshamaliza shughuli zao za hapa na pale, na wengine ndio hivyo, nakuwa ni sehemu kama ya kutoka hivi, wanasema wanatoka out ili waweze kupata burudani, wengine wakitoka na familia zao, lakini kikubwa ni kuja kupata burudani. Na hapa Malindi bila shaka wanataka kuja kuweka historia kwamba wameingia kwa mwaka huu, lakini wanataka kufika mbali zaidi, pengine kwenda kupambana na Azam FC, lakini kwa kikosi cha Simba ambacho kinaonekana kiko imara, hakuna shaka yoyote katika kikosi chao, wakionekana wako vizuri eneo la ulinzi, eneo la katikati, hata kwenye eneo la ushambuliaji bado wanaonekana Simba wako vizuri tu na wanaweza wakafanya chochote kitu, tofauti na wengi ambavyo wanahisi pengine hali inaweza ikawa ndivyo sivyo. Na itakuwa ni zamu sasa ya Malindi kuwasalimia wenyeji wao, maana Simba kwa mchezo huu wa leo yeye ni mwenyeji kwa sababu ndo alitangulia kuingia hatua ya nusu fainali, wakafuatia Malindi. Kwa hiyo Malindi kamkuta Simba kwenye hatua ya nusu fainali, na Simba alikadhalika na wenyewe wakisalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo Rashid Farahani, Gaza Kinduli pamoja na Ami Abdallah. Ni filimbi yake tu ndio inasubiriwa hapa. Naam, imesikika Rashid Farhan, na sasa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza Kombe la Mapinduzi, hatua ya nusu fainali, nusu fainali ya pili hii. Ya kwanza tayari Azam ameingia fainali, anasubiri mshindi hapa ambaye atakuwa mgeni wa mchezo wa fainali kati ya Simba dhidi ya Malindi Sports Club. Moja kati ya mitanange ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki walio wengi kuona je, watafanya nini Simba, hususan mara baada ya kikosi kikubwa ambacho kitacheza kesho kwenye kombe lile la klabu bingwa barani Afrika. Mo Ibrahim vijana pamoja na Salum Shaban, mwingine anaitwa Elia hapa, jamuona pia. Zana Kulibali jaza ndani huku, Salamba goal kick, kichwa kile alikipiga kibapaa juu, mpira ule umepaa juu kudundiza kile panda mbele. Zana Kulibali alimwacha pale kijana Nasr Juma Azani, cross ile ikatoka kwenye kichwa cha Adam Salamba. Nasr Juma kaa uzuri Simba. Alikani Mkanga anadhibiti eneo la kati. Mkanga goal kick. Sasa wanajaribu jaribu tu, kila mtu aone anaweza kapiga vipi na kupata chochote kitu. Analengia na mwita Guti. Kwa wale wanaomfahamu Guti yule alikuwa akicheza Real Madrid. Mwamuzi anasema hiyo ni foul, kwa hiyo apige free kick Simba. Kijana Dickson Mhilu enda akakutana na beki yule, bali ana deshi deshi tu zile. Kwasi kamata goalkeeper Ahmed Suleiman Ali Muharami Isa kaichungulia ndefu ile kwa Zana Kulibali, anaiweka ndani kule, nafasi ile kwa Mhilu na kipenda nje shuti lile la Dickson Mhilu, kona kwa Nafasi nzuri alipata kijana Dickson Mhilu. Zana Kulibali aliingiza nzuri ile ndani ya boksi, akajitangulizia moja, akakunjuka shuti lile. Mohamed Ibrahim anautuliza maridadi. Mohamed kauzuri golikipa inamtoka nafasi ile, lakini amechelewa kidogo Mhilu. Bado iko uwanjani, Fyongo imesaidia. Zana Kulibali anaingiza ndani, Bukaba kisigino kimekataa kile. Kwasi itia ndani kule, mesukumwa dhahiri. Mwamuzi anasemaje? Goal kick. Haya ni goal kick. Rashid Farhani anauliza imekuwaje? Imekuwaje? Ipo chini bado Mohamed Ibrahim. Ili jina ni kubwa sana kwa Muharami Isa. Akugeuka pale pale, Cheo amewezekana, imebetua juu, kipa alikuwepo. Kazuri beki Ibrahim Abdallah Hamadi. Pambana kule, Dickson Mhilu anachezewa pau. Kati dhahiri alionekana Muharami Isa. Free kick Zana Kulibali anaijaza ndani kule. Maridadi kabisa, offside, offside, offside. Line 2 Ame Abdallah anasema ile ni offside, na ndivyo inakuwa. Ilikuwa kwenye nafasi nzuri sana Yahya Mbegu wakati mpira unapigwa. Ali Juma Maarifa kadondoka. Yahya Mbegu ingiza ndani huku, Salamba kuna uwezo wa kucheza na mwenzie pale Abdul Suleiman, lakini alituliza akateleza mwenyewe Ali Juma Maarifa. Yahya Mbegu kwa mchoyo akaitoa kwa Salamba na yeye akapiga, lakini stand ya haikuwa sawa sawa ile, kama watu wanajificha jificha hivi. Napinduka nayo bwana Chewa Haji wa Haji Juma, ingiza ndani kule, nafasi kwa Malindi, piga fyongo Juma Hamadi, penyezo nzuri na Haji wa Haji na Juma Balume Hamadi, kajikuta anapiga kijishuti tu hivi. Shughuli ya Mbegu ni kuongeza mazao tu. Jaza ndani huku Yahya Mbegu. Almanusra Juma Ramadhani Hassan tungue goalkeeper wake, piga salula. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Amani, mchezo wa nusu fainali ya pili Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2019. Hakuna ambaye amekuwa mbabe, hakuna ambaye amezembea, timu zote zikionyesha uwezo wa hali ya juu katika kumiliki mpira, pasi zikipigwa watu wakiwa hawana hofu yoyote, lakini ladha imeonekana. Bila shaka kiingilio cha watu kimekwenda sawasawa, timu zote zikionekana hazijaridhika sana na baadhi ya matukio ambapo mwamuzi aliyotolea maamuzi, lakini ndio hivyo, kabumbu halikosekani mawili matatu, ni kama kwenye msiba tu, hapo kosekani yamelogwa. Simba Sports Club 0, Malindi Sports Club 0. Nasubiri tukipenga cha mwamuzi hapa akiashiria kwamba mambo yameanza. Rashid Farhani na tayari sasa amekusha kuruhusu, na sisi tunakwenda kwenye dakika 45 za mwisho. Simba akicheza na Malindi hapa lazima ashinde mtu, asiposhinda ndani ya dakika 90 ni mikwaju ya penalti moja kwa moja. Abdul Suleiman kauzuri, golikipa anautoa. Ambia mabeki wake namna gani mnafanya, mnaleta maskara. Mbegu jaza ndani kule, ndosha uzuri beki, bado Mbegu ameiweka tena ya pili, Imekuwa nyepesi kwa goalkeeper Ahmed Suleiman Ali. Kwasi kwenda nje. Free kick yake ikienda nje. Lazima mchezaji ambaye umepita vilabu vile vyenye hali ngumu kidogo, kwa ni mtu wa kupambana. Cheza Toto African si jambo dogo. Abdul Samad Adeyum. Adeyum. Vijana Ali Salim pata Kulibali namna gani? Namwacha mtu anapiga, ungeenda tu angalau ungemblock yeye asione lango kubwa kwa kiwango hicho. Ni kona. Wamekushaanza jaza kule, haina madhara yoyote kwa Ali Salim ile. Abdul Samad tatengeneza shambulizi, tuone, tusubiri. Mohamed Musa kwenda nje, nataka kujaribu jambo hapa, pengine ingekuwa moja kati ya tukio ambalo goalkeeper Ali Salim asingesahau kwa umbali ule zaidi ya mita 30. Alijaribu wa mdogo Mohamed Musa. Ali Salum mkiweka magoli kule katikati ya nyumba na nyumba, mnasema one touch. Pembezoni kule ulinzi umeimarishwa. Basi na kuzidisha hata sekunde moja kati ya zile dakika ambazo ameziongeza. Naonekana kila ambacho walikuwa nakitaka wamekipata, na sasa ni mikwaju ya penati mitano mitano. Asipopatikana mtu itabidi iongezwe moja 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 moja, na uzuri uwanja unataa, kwa hiyo hakuna tatizo. Na si tu hapa kama mashahidi tayari kushuhudia, na tutashuhudia hapa wote. Mimi kazi yangu kukwambia anayekwenda kupiga tu, akikosa waona, wakipata ona. Na tafsiri nyingine ya mechi kubwa, mechi yenye hatua kubwa zaidi ya nusu fainali, tafsiri nyingine inakuwa ni kama hii, kwamba hujaenda tu hivi hivi, kwamba mechi ilikuwa ngumu kwa kila mtu. Kwa maana wakati mwingine matokeo yanakuwa hivi kwamba uligharamika kweli kweli kuweza kupata matokeo ambayo umeyapata, au kupata mteremko, kupata kitonga katika ushindi wako, kwamba mchezo ulikuwa mgumu. Na moja tafsiri ya mchezo mgumu ni huu ambao utaamuliwa kwa mikwaju ya penati, ambapo lazima apatikane mshindi hapa. Hakuna namna yoyote ambapo wataenda wote wawili fainali, haiwezekani. Hapa ni nani anaanza kupiga na nani anaanza kudaka, ndicho ambacho kinakwenda kujadiliwa kati ya waamuzi na makapteni wa timu zote mbili. Penati ya kwanza katika mtindo wa penati 5-5 tangu michuano hii imeanza tarehe 1. Penati 5-5 ndo zinaanza kupigwa sasa hivi. Zana Kulibali amekosa, nawe umeshuhudia. Penati ya kwanza Simba wanakosa, kwenda kupiga Ali Juma Maarifa Mabata. Maarifa yale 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 yale, na yeye anakosa. Wote mabeki wa kulia wote wamekosa. Naam, sasa ni beki wa kati, kapteni wa mchezo wa leo Mwenye bahati na kombe. Simba amekaa miaka kama 4 hivi bila kombe, kasajiliwa yeye. Simba amebeba kombe bwana. Na sasa wanalitetea. Mlipili anapotagia njiwa kwa juu pale, anaiweka kwenye nyavu. Simba akipata penalti moja, ikiwa ni penalti ya pili kupigwa kwa upande wao. Yusuf Mlipili captain. Na sasa ni beki wa kushoto Muharami Isa Maundu. Selo kweli. Muharami Isa anaicheza golikipa Ali Salim anauondosha mpira ule. Penalti ya pili wanakosa Malindi. Hii sasa inakuwa kama tabia ya kurithi hivi. Haya, anakwenda kupiga Mo Muhammad Ibrahim. Penalti nyingine hizi za kutesana mbavu, hizi za kuvunjana mbavu hizi. Kipa ameenda kule na yeye kapiga kule kule na bado mpira umepita. Penalti ya pili wanapata Simba. Penalti ya pili wanapata Simba. Kule kule goalkeeper alipokwenda.
Abdul Samad Kasim Alikuti anakwenda kupiga penalti Malindi.
Lakini kuukuta ndio sungura na mkungu wa ndizi. Na penalti ya tatu anakwenda kupiga Malindi, Abdul Swamad Kasim Ali Guti. Kupata nyayo za waliomtangulia miaka mingi kabla hajazaliwa yeye. Abdul Swamad amelipa ile ya Mo. Vile vile kajitahidi kijana kuruka Ali Salim, lakini imekuwa ngumu kwake. Sasa wanakwenda kupiga. Abdul Swamad alipiga kwa shuti lile. Penalti ya nne anakwenda kupiga Simba. Asante Kwasi akiipata Malindi kwenye hali ngumu. Kwasi pale pale alipotoka golikipa. Pale pale alipotoka golikipa. Anaambia anatumia akili, tulieni wala msiwe na wasiwasi. Na anamwambia bwa mdogo, na wewe pia tumia akili wala usiwe na wasiwasi. Pale pale kipa alipotoka. Penalty unaweza kanywa nazo gahawa ile. Penalty ya Kwasi unakunywa nao kahawa kabisa, yani inakuwa badala ya kashata.
Cholo Ali anakwenda kupiga penalti kwa upande wa Malindi.
Adeyumu ule piga penalty ni Cholo Ali Cholo namba 9. Ndio. Na Simba wanakwenda fainali. Simba wanakwenda fainali. Simba wanakwenda fainali. Simba wanakwenda fainali kwenda kukutana na Azam FC. Ndani ya miaka miwili hapo wanakutana. Himid Mao aliamua kwenye fainali ya msimu ule. Sasa wanakutana tena, lakini wakati huu watakutana kule Gombani Pemba.
Jumapili ya tarehe 13 saa
Timu kutoka Tanzania bara zote mbili zikiingia fainali, Azam wakitangulia, Simba wakifuatia kwa mikwaju ya penalti 3-1.
itakutanisha timu ya Azam dhidi ya Simba.
Kati ya penalti 4 walizopiga Simba wamepata 3. Kijana Ali Cholo penalti yake ikiotambawa, lakini ndio hivyo, imekuwa imekwisha kutukia. Alikwenda kutaka kupiga penalti akaipaiza juu kweli kweli. Itazama nayo ile shughuli, na kwa kasi aliyopiga ule mpira, basi ndio ile kwenye mitandao naambia hiyo mpaka Kisauni kule chini ya airport. Lakini ndio hivyo, Simba wanakwenda fainali kwenda kukutana na Azam FC. Kwa matokeo haya, Simba wanaweka rekodi ya kucheza mechi tatu siku tatu mfululizo, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kumbuka Simba wanacheza kesho na JS Saoura ya Algeria, alafu Jumapili fainali ya Mapinduzi wanacheza Simba, na leo wamecheza nusu fainali. Siku tatu mfululizo Simba wanacheza. Rekodi ya aina yake hii iandike pahala kwenye notebook, usisahau. Na Azam na Simba Wanakutana Simba goli 3, Malindi goli 1. Patrick Nyembera.
Naam, dakika 90 zilikamilika na timu hizo hazikuweza kufungana, si Simba wala si Malindi iliyokuwa imeweza kuona mlango mwenzake, lakini kama ilivyo sheria ya michuano ya Mapinduzi katika hatua ya nusu fainali ikabidi ipigwe matuta, na hapo basi Simba wakaweza kuibuka washindi katika mchezo huo. Nipo na wachezaji wawili, manahodha wa timu zote mbili, kwa upande wa Simba pia upande wa timu ya Malindi. Nikianza na washindi Simba, niko na Yusuf Mlipili. Kwanza kabisa hongera kwa mchezo.
Asante sana, asante sana, nashukuru Mungu, asante sana.
Yusuf, wakati mnabakia hapa, kikosi kinabakia, wachezaji wenzenu wengine walitangulia Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya ambao watacheza kesho. Nyinyi mliobaki kambini mlikuwa mnaiangalia vipi nusu fainali?
Sisi tuliobaki kambini kwanza tulifurahi kwa sababu si kauli mbiu ya kikosi chetu cha Simba tunasemaje kikosi kipana. Hata wengine walivyokwenda kule sisi tulibaki huku tukakaa tukahamasishana kwamba jamani inawezekana, timu bora hii basi iwe bora kweli, maana tukapambana tukapata ushindi.
Na kwa wachezaji kadhaa ambao wameongezwa leo kutoka kikosi cha pili wameonekana kucheza kwa uzoefu mkubwa. Mmeshawahi kufanya nao mazoezi au ni nini ambacho kiliwafanya na confidence katika mchezo huu?
Confidence jana niliongea kidogo kwenye media, niliwaambia sisi tulioongezewa wale ndo matalent zaidi. Ogopa sana wale damu changa kuliko kidogo umri uliosogea. Mimi hata alivyokuja wale mimi nikawa na afadhali, kazi inakuwa nyepesi zaidi.
Na kwa nini dakika za mwisho mliamua kuto kushambulia na kucheza nyuma kama vile mmeridhika mnahitaji tu penalty?
Station ya mchezo tulisoma kwamba wao dakika 10 za mwisho walirudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma sisi tukasema haiwezekani. Tuanze kuwatafuta ukuku kwanza nyuma kiasi tupige counter attack, kwa sababu lengo lao kwamba walikuwa wanacheza afu baadaye wapige counter attack.
Kuingia kwa hatua ya fainali kuna maanisha nini kwa mashabiki wenu ambao wako maeneo tofauti hapa nchini?
Kinamaanisha sisi tutakuwa mabingwa mpaka sasa hivi, sisi ndo mabingwa. Sisi kama tunakuwakilisha tu Pemba, unapiga mzigo, mnachukua kombe letu tunarudi Dar es Salaam.
Na nini mlichokiona kwa Malindi leo?
Ama ndio wazuri, wachezaji wazuri, wachezaji timu yao yani organize yao ni nzuri. Organize yao ni nzuri sana. Mimi nawapongeza sana, wapiga mpira nao mwingi tu.
Hongera sana na kauli yenu mnasema yes we can.
Yeah.
Asante sana na Yusuf Mlipili huyo akiongea, lakini pia nipo na mchezaji nyota aliyekuwa kivutio kwa timu ya Malindi mpaka kufikia hatua hii, Abdul Samad, ambaye leo hii ameweza kukiongoza kikosi chake, lakini wametolewa kwa matuta. Abdul Samad, kwanza pole na mchezo.
Asante sana, nashukuru.
Mchezo umeuonaje? Nini kilichopeleka nyinyi kwenda na Simba mpaka kwenye penalty?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Tumepokea mafunzo kutoka kwa mwalimu. Tumeangalia Simba ni wazoefu sana kuliko sisi. Hata kama ni sasa timu the team wao sisi Malindi au Simba, lakini Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tumepokea mafunzo kutoka kwa mwalimu, tukazuia zaidi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukaambiwa tuetake sana.
Na leo hii wameweza kufanya mabadiliko na nimeangalia kwamba namba 6 walibadilisha, na tokea kipindi cha kwanza walikuwa wanakuchunga kwa kiasi kikubwa. Wewe uliliona hilo na kwa nini ukufanya mambo yako yale ya kawaida?
Hilo niliona ndio kwanza nikamwambia tutarejea tena nyuma kwa sababu tushachukua mafunzo kutoka kwa mwalimu. Mwalimu katuambia tucheze sana wa ukaba kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nadhani umeona alikuwa anasogea kidogo na push mpaka tumeweza kutengeza nafasi kibao. Haikuwa risk yetu tu leo.
Na kwa nini hamkwenda kwa press Simba dakika za mwisho akionekana kukubali kutaka kupiga penalty tu?
Ndio. Hiyo ni game inatokezea, hiyo ni game inatokezea. Tumefungwa, namshukuru Mungu, tutajipanga kwa mashindano mengine. Mimi naamini tumecheza vizuri. Mimi naamini tumefanya vizuri.
Hatua ya fainali unaionaje kwa timu zote mbili ambazo zimeingia leo hii, Simba na Azam?
Finali nzuri, finali nzuri. Azam watulivu zaidi, Simba halikadhalika, finali nzuri. Wacha tuangalie itakuwaje.
Hongera sana kwa mchezo na pole kwa kupoteza mchezo.
Haya, asante, asante sana.